Haleluya sana ndugu na dada mtazamaji na msikilizaji, tena ni muda mwingine mzuri tunakukaribisha sana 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 katika mfululizo wa mafundisho ambayo tunaendelea nayo na kwenye hii LOUDCRY SOUNDS MINISTRY, na mnenaji ni mimi Franklin Njeru. Tunakukaribisha sana, na kabla hayo tuombe, tuombe. E Baba Mtakatifu wa mbinguni, tuna wingi wa shukrani kuja mbele zako tena na wakati huu tukishukuru kwa uhai ambao umetukirimia kila mmoja wetu. Asante kwa sababu ya ndugu na dada msikilizaji na mtazamaji mahali popote alipo, tunapoungana pamoja kuangalia jinsi ya kuingia katika maisha ya Kikristo, jinsi ya kuungana pamoja nawe, jinsi ya kuandikwa majina yetu kwenye kitabu cha uzima, jinsi ya kutambulikana na mbingu na kushuhudiwa na mbingu. Uwe pamoja nasi katika fundisho hili, tawala mawazi ya mnenaji, tawala hata fundi wa mitambo, na ujitukuze kwa yote kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Asanti. Ndugu dada mtazamaji, ni wakati mwingine tunakuja kwenye mfululizo wa toleo ama matoleo katika mafundisho mbalimbali katika mikanda mbalimbali ambayo tunaendelea kutoa. Usije ukasahau ya kwamba tumekuwa tukiangalia hatua za wokovu katika nyanza mbalimbali, kuanzia uumbaji wa Mungu, sheria za Mungu, anguko la mwanadamu, mpango wa ukombozi, hayo yote tumeyaona. Sasa basi leo Mungu vile anatujalia, tunaenda kuangalia, je, ni kwa njia gani mtu sasa, maana tulikuja tukamwangalia Yesu aliyejitoa kwa ajili ya kufa kwa ajili yetu mwanadamu alipoasi akaanguka dhambini. Leo tungependa kuangalia hatua ya kuingia katika maisha ya Kikristo, ni kwa njia gani tunaungana na huyu Yesu. Tuliona Yesu ndiye kafara iliyotolewa kwa ajili ya dhambi za binadamu, na tukaweza kuona Yesu vile ni mpatanishi, yeye mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi za ulimwengu. Tuliweza kuangalia katika toleo lililopita, ambao ni mpango wa Mungu wa ukombozi. Sasa basi, leo tungependa kujiuliza njia gani sasa tutamvaa huyu Yesu, tutajiunga na huyu Yesu, njia gani tutajiunga na huyu Yesu? Je, ni kwa njia gani tunajiunga na huyu Yesu? Hebu angalia jambo la kwanza, katika Biblia kuna Yesu watatu wametajwa. Angalia kitabu ambacho ni cha Wakolosai, Wakolosai 4 fungu lake la 11. Katika Wakolosai 4:11 kuna Yesu anatajwa pale, anaitwaje? Sikia, anaitwa na Yesu aitwaye Yusto. Hao ni watu wa tohara, tena hao peke yao ni watendaji wa kazi pamoja nami kwa ajili ya ufalme wa Mungu, nao walikuwa faraja kwangu. Yaani kuna mmoja anaitwa Yesu Yusto. Naomba ushike Yesu Yusto alikuwa mmoja wa wanafunzi wa kina Paulo, kwa hivyo ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu Kristo. Yesu Yusto wa kwanza. Wa pili ni gani? Wa pili ni Yesu ambaye anaitwa Yesu mchawi. Matendo ya Mitume 13 kuanzia fungu la 6 anasema hivi, Matendo 13 kuanzia fungu la 6 inasema hivi: walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu. Oh. Hapo sikia ndugu yangu, dada yangu, kuna Yesu mwingine mchawi, nabii ya uongo, na alikuwa pia Myahudi, anaitwa Bar Yesu, Yesu mchawi. Kuna Yesu mchawi, kuna Yesu Yusto, na sasa kuna Yesu mwokozi wa dunia anaitwaje? Matendo ya Mitume 4 fungu lile lake kuanzia fungu la 10 anasema, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yesu mwokozi wa dunia, Yesu ambaye tunaongea habari zake ni Yesu Kristo mwokozi wa dunia.
Na Biblia ikasema Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, Yesu Kristo akafufuliwa kutoka kwa wafu. Kwa hivyo yule ambaye tunamwamini na tunaandaa watu kuamini ni kumwamini Yesu Kristo. Unajua ni kwa nini? Kuna watu wengi wanaamini mayesu, wanasema bora Yesu, maana wana mayesu wengine, Yesu ambaye hajafufuka. Kwa nini tunajifunza kuhusu habari Yesu Kristo? Alifufuka kama vile Biblia imesema, Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, alifufuka. Na ndiyo maana tunamwamini yeye ni Mungu, aliumba, tunamwamini. Tofauti sasa, sikia eh? Tofauti na vile kuna wengine wana watu wanaamini na wanaomba, lakini hao watu hawajafufuka kutoka kwa wafu. Kwa mfano ukiangalia Koran, kuna ndugu zetu hawa kaka zetu wanaitwa ni kaka hawa, ni kaka zetu Waislamu. Tuwezi tumia lugha ya ndugu, tunaita kaka kaka, maana ndugu ni mtu wa imani moja. Kaka zetu Waislamu. Sasa ukiingia katika Korani 46 mstari wa 9, 46:9, Korani ndio hii, Korani 46 mstari wa 9. Hebu sikia vile anasema. Yes, anasema hivi, hii niko nayo ni ya Kiingereza. Kiingereza inasema hivi, Koran ndio hiyo. Anasema, "Say, I am not something original among the messengers, nor do I know what will be done with me or with you. I only follow that which is revealed to me, and I am not but a clear warner." Nabii Muhammad anasema, ambaye Waislamu wanamwamini na watu wengi duniani wanamwamini kama mtume wao. Angalia, anasema hiyo Korani 46:9, 46:9, anasema ya kwamba yeye si kitu kingine kile ila ni mjumbe tu, ni mjumbe tu. Na anasema, "No do I know what will be done with me or with you, sijui nitakalotendewa mimi wala ninyi mnaonifuata kila mtatendewa." Unaona? Muhammad mtume anasema yeye ni mwonyaji tu, ajui kile atatendewa na ajui hata wale ambao wanamfuata watatendewa nini. Hebu ona hatari ya kuamini mtu ambaye ajui hata kile atatendewa na hata yeye mwenyewe hata wale wanamfuata ajui mahali anawapeleka. Unaona, huyu ni mtume kasema, lakini yeye mwenyewe anapozungumzia anasema wa kuaminiwa ni Yesu, Yesu Kristo. Wapi? Korani hiyo hiyo 43 mstari wake wa 61. Korani 43 mstari wa 61 anasema hivi, and indeed he, alafu anasema Jesus, Yesu will be a sign for knowledge of the hour. Anasema Yesu ndiye alama ya kiama. Unaona, anaendelea kusema hivi, so be not in doubt of it, msiwe na shaka juu ya Yesu. Sikia, and follow me, this is a straight path. Anasema yeye ndiyo njia iliyonyoka. Kumbe Yesu anazungumziwa kama njia imenyoka na kama alama ya kiama. Mtume akasema hivyo, na anasema hiyo ndio njia imenyoka. Kumbe ndio maana Wakristo tunamwamini Yesu Kristo, alama ya kiama, yeye ndiye atahukumu ulimwengu, alama ya kiama. Na tena yeye ndiye njia iliyonyoka, anajua mahali anatupeleka yeye mwenyewe. Yesu mwenyewe alisema katika kitabu ambacho ni cha Yohana 14 fungu lake la 6, alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yeye mwenyewe alisema hivyo. Yeye ndiye njia, anatuambia tumfuate, atumfuate yeye, tofauti na wengine wanaosema kama vile tumeona mtume asema hajui kile atatendewa, na hata wale wanaomfuata hajui watatendewa nini. Kwa hivyo wanafuata giza, mwenyewe wanafuata giza na wanaomfuata wanafuata giza. Alikufa na hajafufuka Mtume Muhammad, lakini Yesu alikufa akafufuka akashinda mauti kama vile maandiko yamesema. Haleluya, amen. Sasa sikia, huyo Yesu Kristo sasa ambao ni mwokozi wa ulimwengu Ambayo ndiye alama ya kiama kama vile Korani imesema ndiye atahukumu ulimwengu. Hata Yohana 5:22 ila Yesu mwenyewe anasema yeye ndiye atahukumu ulimwengu, yeye ndiye alama ya kiama, yeye ndiye atahukumu ulimwengu. Sasa sikia, huyo Yesu ako tofauti na mayesu wengine. Kwa nini? Kama wale ambao tumeona na hata manabii wengine kama Mtume Muhammad na hata wale wengine ambao tumeona akina Yesu Kristo na akina Bali Yesu. Yesu ako tofauti na wengine kwa nini? Yeye mwenyewe alifufuka kutoka kwa wafu. Luka 24:7. Ndio. Luka Mtakatifu 24:7. Sikia eh? Akasema imempasa mwana wa Adamu kutiwa mkononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Yesu mwenyewe alikuwa amesema atafufuka siku ya tatu. Hata ukisoma Mathayo 16:21. Mathayo 16:21. Yesu alifufuka siku ya tatu. Mathayo 16:21. Tangu wakati wa Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Haleluya, amen. Angalia, mwenyewe alikuwa ameshuhudia atafufuka siku ya tatu, na kweli alifufuka siku ya tatu. Sasa angalia tofauti ya Yesu wa kweli na mayesu wengine ama manabii wengine ambao wametokea wanajiita manabii. Tofauti ya Yesu Kristo Mwokozi wa dunia na wengine, alifufuka kutoka kwa wafu, alifufuka. Mtume Muhammad bado hajafufuka, ako kaburini, anangojea afufuliwe na Yesu, na Yesu amhukumu. Angalia Yesu Kristo vivyo hivyo, Bala Yesu vivyo hivyo, lakini Yesu Kristo alifufuka, na ndio maana tunamwamini aliyefufuka akashinda mauti, ako mkono wa kuume wa Baba mbinguni akituandalia makao. Karibuni anakuja atupeleke huko. Sasa angalia ndugu yangu, dada yangu, huyo Yesu tunajiunga na yeye kwa huyu Yesu aliyefufuka alituachia ishara, kitendo cha kudhihirisha Yesu wa kweli aliyefufuka. Sikia Warumi 10 fungu la 9, 10:9. Warumi 10 fungu la 9 anasema hivi, 10:9 anasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Angalia, Biblia inasema hivi, ndugu yangu na dada yangu, mtazamaji na msikilizaji, ukimkiri Yesu na kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Kwa hivyo hatua ya kuokolewa ni kumkiri Yesu kwa kinywa na tuamini moyoni Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Kwa hivyo Yesu huyu tunaamini Yesu aliyekufa, aliyezikwa na aliyefufuka. Ona, huyo ndiye Yesu tunaamini, na si kuamini tu, tunamkiri kwa kinywa. Maandiko yanasema hivyo, alikufa, akazikwa, akafufuka. Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Maana mayesu wengine na manabii wengine hawajafufuka, bado wako kaburini, wanasubiria alama ya kiama ambayo ni Yesu aje kuwafufua na afanye hukumu ya mwisho. Hebu angalia. Kwa hivyo Yesu wa kweli alifufuka kutoka kwa wafu, na ile mtu aokolewe lazima amukiri kwa kinywa na amini moyoni ya kwamba Yesu alifufuliwa. Hata leo ndugu yangu, dada yangu, amini Yesu alifufuka, na imani ya huyu Yesu wa kweli aliyekufa akazikwa akafufuka lazima iwe na matendo. Yakobo 2:17. Angalia Yakobo 2:17 anasema vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Imani bila matendo imekufa. Kwa hivyo imani ya Yesu aliyekufa akazikwa akafufuka, hiyo imani lazima iwe na matendo. Swali ni matendo gani ama tendo gani Yesu alituachia la kutangaza kifo chake, kuonyesha kufa, kuzikwa na kufufuka? Hebu angalia Alituachia mambo mawili. Moja ni ubatizo. Sikia Warumi 6, Warumi 6 fungu lake la 3 na la 4. Warumi 6 alituachia ubatizo, tendo la ubatizo. Mtu akiamini Yesu, hiyo imani haikamiliki bila tendo la ubatizo, bila matendo. Tendo gani linadhihirisha Yesu aliyekufa akazikwa akafufuka? Ubatizo. Sikia Warumi 6 fungu la 3 na 4 inasema hivi: hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya uzima. Amen, amen. Kwa hivyo angalia, tunakufa pamoja na Yesu kwa njia ya ubatizo, tunazikwa pamoja na Yesu kwa njia ya ubatizo, na tunafufuka pamoja na Yesu kwa njia ya ubatizo. Kwa hivyo angalia, imani ya kweli ya Yesu wa kweli aliyekufa akazikwa akafufuka iko na tendo. Tendo gani linaonyesha kufa, kuzikwa, kufufuka kwa Yesu? Ubatizo. Haleluya, amen. Tunaungana na Yesu kwa njia ya ubatizo, tunashiriki mauti yake kwa njia ya ubatizo. Kushiriki ubatizo, alibatizwa ndani ya maji mengi. Alibatizwaje Yesu? Hebu angalia kitabu ambacho ni cha Mathayo 3. Mathayo 3. Hebu angalia Mathayo 3 kuanzia 13. Mathayo 3:13 inasema, wakati wa Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Jordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Mstari wa 16, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, akapanda kutoka majini. Na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Amen, amen. Baba alikiri. Hebu angalia ndugu yangu, dada yangu, mtazamaji na msikilizaji, Baba akiwa mbinguni aliongea akasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Baada ya Yesu kubatizwa, hata wewe na mimi leo tunafanyika wana wa Mungu baada ya kuamini Yesu na kushiriki kifo chake cha ubatizo. Kwa njia ya ubatizo tunatangaza mauti ya Kristo. Unaona, tunafanyika watoto wa Mungu, tumekufia utu wa zamani. Angalia, moto, tunazikwa na yeye, tunazikwa katika kaburi la maji, tunazika utu wa kale. Sikia Waefeso 4 vile anasema, angalia tunazika utu wa zamani, tabia mbaya za dhambi, mawazo mabaya, tamaa mbaya. Tunakuwa viumbe vipya, tunamkubali Yesu, tunaanza kuishi maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Anasema Waefeso, anasema hivi 4, anasema fungu la 22, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mukavae utu upya, utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Amen, amen. Yaani tunavua utu wa zamani, tunavaa utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Amina, amen. Angalia mpenzi, ndugu na dada, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ya kwamba kumbe ubatizo ni kufa na Yesu, kuzikwa na yeye na kufufuka. Tunazika utu wa zamani, dhambi zinazikwa katika kaburi la maji. Tukifufuka, tukitoka majini, tumefufuka na Yesu. Angalia, na ndio maana Yesu alienda kubatizwa akiwa mtu mkubwa. Ubatizo sio wa watoto wadogo, ni wa watu wakubwa. Ona, ona Mathayo hiyo 3 kuanzia 5. Hata Yohana Alikuwa anabatiza watu wakubwa, sio watoto. Yohana 3 fungu lile lake la 5 inasema, ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordan, naye akawabatiza katika mto wa Yordani huku wakiziungama dhambi zao. Naye akawabatiza katika mto wa Yordani huku akiziungama dhambi zao. Kwa hivyo ubatizo ni wa mtu mkubwa. Watu wamehubiriwa na Yohana, wameamini. Sasa anawabatiza katika mto Jordan huko wakiziungama dhambi zao. Kwa hivyo mtu ambaye anabatizwa lazima ahubiriwe, lazima ajulishwe habari ya dhambi na amue kuachana dhambi, avae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Ndiye anabatizwa, sio mtoto. Ni watu ambao ni watu wakubwa. Na ndio unaona Yohana alikuwa anabatiza watu, tena wanamwendea wao wenyewe. Kama vile Yesu tumeona alienda mpaka mto Jordan, hakupelekwa na baba yake wala mama yake, mwenyewe kajipeleka akiwa mtu mkubwa kama miaka 30. Alibatizwa akiwa miaka 30 hivi. Ukisoma kitabu ambacho ni cha Luka 3:23 inasema Yesu alibatizwa akiwa miaka 30 na akaanza hiyo huduma ya kufundisha. Aliyekuwa amekuja kwa miaka 3, huduma ya upatanisho miaka 3 rasmi, alafu baadaye ndiye akafa. Sikia, na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu wa Eli. Yaani Yesu alianza kufundisha akiwa miaka 30, kufundisha rasmi aliyokuja kufanya. Yaani akaacha mambo ya useremala nini, akajitoa kabisa sasa na maisha yake. Hiyo miaka aliyofanya 3 na nusu, alipofika miaka 30 akaacha kazi zingine zote, kwa miaka 3 na nusu akafanya huduma takatifu kamilifu aliyokuja kufanya. Na hata wakati huo, ndugu yangu, dada yangu, hakuwa hata analala nyumbani. Alikuwa analala wapi? Alikuwa analala mlima wa Mizeituni. Sikia Luka 21. Luka 21 fungu lake la 37 anasema hivi: basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni na usiku huenda kulala katika mlima uitwao wa Mizeituni. Alipoanza hii huduma rasmi baada ya kufika miaka 30 akabatizwa, alianza kulala mlima wa Mizeituni na kazi yake ni kufundisha. Asubuhi hekaluni, mchana anatembea kila mahali, na akafanya hiyo kazi miaka 3 na nusu, ndio akawekwa msalabani, akafa kwa ajili yangu na wewe, ili atuweke huru na atupatanishe na Baba na tukaokolewa. Hebu angalia ndugu yangu, dada yangu, kombe, naomba uangalie hapa sasa. Kombe Yesu alibatizwa akiwa mtu mkubwa, watoto hawabatizwi, na ni kweli. Kwa nini? Hata yeye Yesu alipokuwa mtoto mdogo alipelekwa hekaluni na wazazi wake Mariamu na Yusufu, akawekewa mikono na kuombewa. Watoto wanabarikiwa, wanawekewa mikono na kuombea, sio kubatizwa. Wapi? Luka 2 tuanzia 22. Luka 2:22. Angalia mpenzi msikilizaji na mtazamaji, labda unaweza kuwa labda umebatizwa ukiwa mtoto mdogo, maana naweza sema labda ulibatizwa ukiwa mtoto. Huo sio ubatizo ndugu yangu, dada yangu. Ubatizo ni wa maji mengi. Au hujabatizwa, kama ulibatizwa ukiwa mtoto, huo sio ubatizo. Ubatizo, watoto wabatizwi, wanawekewa mikono. Mfano hai ni Yesu. Angalia Luka 2 kuanzia 22 anasema hivi: kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyokuwa torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba wa mamaye naitwa mtakatifu kwa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho. Na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani, sikia hiyo mstari wa 27. Na wale wazazi Walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria. Kumbe desturi ya sheria ni mtoto apelekwe hekaluni awekewe mikono akiwa mtoto. Hiyo ndio desturi ya sheria ya Mungu kwa watoto. Alafu anasema 28, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema. Yaani Simeoni akapokea Yesu mikononi, kutoka mikononi mwa Maria, akachukua Yesu, akamchukua, akampokea na akambariki na akabariki hata Maria. Ukiendelea pale utasoma, na akawabarikia wazazi. Hebu angalia. Kwa hivyo mtoto akiwa mdogo anaombewa, anapelekwa hekaluni, anawekwa mikono. Angalia, viongozi wa kanisa wanamkabidhi kwa Mungu, anatakaswa, anawekewa mikono. Mathayo 19 mstari wa 13. Mathayo 19 mstari wa 13. Sikia ndugu yangu dada, hata Yesu alipokuwa dunia hii, hiyo ndio kazi alikuwa anafanyia watoto, sio kuwabatiza, anawawekea mikono na kuwaombea. Angalia Mathayo 19:13 anasema, ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Yaani Yesu alikuwa analetewa watoto wadogo awawekee mikono ya kuwaombea. Wanafunzi walipojaribu kuwazoea, Yesu ukienda hapo chini aliwaambia hapana, waache watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni watu watakaojishusha kama watoto wadogo. Na ukisoma sasa pale chini anasema fungu la 15, akaweka mikono yake juu yao na akatoka huko. Yesu akabariki watoto. Watoto alikuwa anawekea mikono na kuwaombea, lakini watoto wabatizwi. Mtoto abatizwi, anayebatizwa ni mtu mkubwa. Na ndio maana hata zamani, angalia, Yohana alikuwa anabatiza watu wakubwa, bila tumeona watu wakubwa anamwendea, alafu anawabatiza. Ubatizo ni wa watu wakubwa. Ona, watu wakubwa. Swala ile ubatizo, angalia, ni Mungu alianzisha. Katika kitabu cha Luka 3, ubatizo ulianzishwa na Mungu mwenyewe wa kuzamisha watu ndani ya maji kupitia kwa Yohana Mbatizaji. Mungu akainua mjumbe wake mtoto wa Zakaria anaitwa Yohana ili ahubiri na wale wataamini na wametubu wabatizwe. Luka 3 mwaka wa 15 kuanzia mstari wa kwanza. Mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Pontio Pilato alipokuwa liwali ya Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene, wakati wa ukuhani mkuu wa Anasi na Kayafa, neno la Mungu lilimfikia Yohana mwana wa Zakaria jangwani. Akafika nchi yote iliyo karibu na Jordani, akihubiri ubatizo wa toba liletao ondoleo la dhambi. Angalia neno la Bwana. Nasisitiza mstari huo ambao ni mstari wa pili. Neno la Mungu lilimfikia Yohana mwana wa Zakaria jangwani. Neno la Mungu ni Mungu aliagiza watu wahubiriwe na wabatizwe. Kama vile unasikia ujumbe huu, ndugu na mtazamaji, kama wewe ni mtu mkubwa hujabatizwa, fanya mpango ubatizwe. Wasiliana nasi hata kwa namba hizo za simu. Utofanye mpango vile utabatizwa, uvae Yesu, uwe kiumbe kipya. Angalia, ni neno la Bwana lilikuja likamfikia Yohana na kuhubiri ya kwamba watu wahubiriwe na wabatizwe. Neno la Mungu mwenyewe anasema, angalia, kuna watu walikataa huo ubatizo. Ona kitabu ambacho ni cha Luka hiyo 7. Luka 7 kuanzia fungu lake la 28. Sikia, Yesu alipokuja naye, hapo sikia vile anaambia watu. Nami nawaambia katika wale waliozaliwa na wanawake hakuna aliye mkuu kuliko Yohana, lakini aliye mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko yeye. Yaani Yesu anajizungumzia, anasema kwa wale wamezaliwa na wanawake hakuna mkubwa kuliko Yohana. Yohana akainuliwa kabisa mbele ya mkutano na viongozi wa dini. Yesu ameinua Yohana, lakini Yesu akasema aliye mdogo katika ufalme wa Mungu, anajizungumzia yeye, akasema ni mkuu kuliko yeye, ni mkuu kuliko Yohana. Kwa hivyo Yesu tu ndiye mkubwa kuliko Yohana. Sasa tuendelee mstari unaofuata 29.
Na watu wote na watoza ushuru waliposikia hayo, waliikiri haki ya Mungu kwa kuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Sikia, wakati Yesu aliinua Yohana, watu wote na watoza ushuru wakakiri haki ya Mungu kwa vile walikuwa wamekubali ujumbe wa Yohana na hata ubatizo wa Yohana wakabatizwa na yeye. Watu wote na watoza ushuru. Lakini sikia mahali tunaenda sasa 30, mstari wa 30. Lakini Mafarisayo na wanasheria walilipinga shauri la Mungu juu yao kwa kuwa hawakubatizwa naye. Angalia, Mafarisayo na wanasheria walilipinga shauri la Mungu kwa vile hawakubatizwa na Yohana. Kwa hivyo, kwa watu waliokataa kubatizwa ni viongozi wa dini, walikengeuka, wakaona hatuwezi kubali kubatizwa na huyu mtu. Mbona Mungu ametokea huyu peke yake? Mbona sisi viongozi wa dini sio sisi tuliletewa hiyo neno ya kuhubiria watu wa kuwabatiza? Wakakataa. Mpenzi mtazamaji, msikie, hicho ndicho kiburi kimebeba watu wengi hata leo. Watu wengi wamebebwa na kiburi, hawataki ubatizo. Anasema mbona pasta wetu abatizi hivi? Mbona kanisa langu alibatiza hivi? Yaani unamaanisha miaka hiyo yote hii nilikuwa nimekosea. Watu wengi hapo ndio itafanya watu wengi wapotee, kama vile Mafarisayo na wanasheria walipinga shauri la Mungu. Kwa nini? Kwa vile wako walikataa ubatizo wa Mungu, wakakataa kukiri haki ya Mungu kwa njia ya ubatizo. Na hata leo kuna viongozi wengi wa dini, kuna Wakristo wengi wamekengeuka, wanaona sisi hatuhitaji ubatizo wa maji mengi, hatutaki ubatizo wa Yesu. Ni Wakristo wa jina, wa mdomo, lakini kwa matendo ya Yesu hawataki. Tendo la ubatizo maji mengi hawataki. Angalia hatari hiyo, ndugu yangu, dada yangu, uamue leo kukubali Yesu. Haki ya Mungu yote tuvikwe, tuikubali. Hata ubatizo ni moja wapo ya kutimiza haki ya Mungu. Haleluya, amen. Angalia ndugu yangu, dada yangu, mtazamaji na msikilizaji, kubali kubatizwa. Kama hujabatizwa, usije ukajivuna ukakengeuka kama wale tumeona viongozi wa dini, Mafarisayo na wanasheria walipinga shauri la Mungu. Hata leo kuna watu wengi wanapinga shauri la Mungu. Anasema kweli, ubatizo ni ubatizo, sijui maji ni maji, sijui hata kama ni ubatizo nikiwa mtoto. Yaani watu wanapinga shauri la Mungu. Ndugu yangu, usikubali kuwa kwenye kikundi hicho cha watu ambao walipinga shauri la Mungu. Hao viongozi wa dini nao ndio walikuja wakapeana Yesu, wakahukumu Yesu auawe. Hao wanasheria na Mafarisayo, viongozi wa dini, wakuu wa dini. Kubali Yesu leo ndugu yangu. Kumbe mtu kwa kukataa tabia moja ya Mungu, ukweli fulani wa Mungu, mtu huyo anaendelea akipofuka, anaendelea akifanywa moyo mgumu, mpaka anaweza kataa, akataa, kukataa, kukataa, mpaka mwisho apotee. Anaendelea kupewa giza kubwa, giza nene. Lazima ndugu yangu tukubali haki ya Mungu kwa njia ya ubatizo. Amina, amen. Angalia, kuna mmoja wao wa Mafarisayo aliendea Yesu usiku, anaitwa Nikodemo, Yohana 3. Huyu alienda akasema hapana. Wakati aliona Yesu vile mafundisho ya Yesu na vile Yesu alitoa watu hekaluni kanisani akawafukuza akitumia fimbo, watu wakatoka wakakimbia. Akaona huyu mtu si wa kawaida. Hiyo mambo iko kitabu cha Yohana 2 kuanzia fungu lake la 13. Baada ya Nikodemo kiongozi na mwalimu wa Israeli kugundua huyo mtu si wa kawaida vile anatenda. Angalia Yohana 3 sura inayofuata, aliendea Yesu usiku. Yohana 3 kuanzia 1. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa umwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amina amina nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji Na kwa Roho aweze kuingia ufalme wa Mungu. Unaona? Nikodemo anaendea Yesu usiku. Alikuwa ni mkuu wa Wayahudi, Biblia imesema, tena ni mwalimu katika Israeli. Anamwendea maana hakutaka aonekane na wengine. Yaani anaendea kama mtu kahali ya chini, yaani mtu mkubwa tena mwenye pesa tena msomi. Akamwendea usiku, akamwambia, akaanza sababu nyingi, akaanzia hadithi huko, akaanza kusifu Yesu. Yesu hakutaka hizo masifa, hakutaka sifa hizo. Akamwambia, sikia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa mara ya pili, hata wewe na mimi ni mtu. Haleluya, amen. Mtu lazima mtu azaliwe mara ya pili. Mtu ndiye anazaliwa mara ya pili. Sasa Nikodemo akamuuliza, akauliza Yesu, mtu atazaliwaje akiwa mzee? Ataingia tumbo la mamaye mara ya pili azaliwe? Oh, kuna kitu ninapata hapa ndugu yangu, dada yangu. Nikodemo alielewa hivi, kama ni mtu anazaliwa mara ya pili, mara ya kwanza mwanadamu ama mtu anazaliwa kutoka tumbo ya mama yake. Tumbo linakuwa kubwa, mtu anakuwa kidogo, maana yeye ndiye anazaliwa. Sasa hapa Yesu anasema lazima mtu azaliwe mara ya pili, aingie katika tumbo fulani afunikwe. Sasa anamuuliza, mtu atazaliwaje akiwa mzee? Ataingia tena kwenye tumbo la mama yake azaliwe? Yesu akamwambia, fungu lake la 5, Yesu akajibu, amina amina nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Mtu lazima azaliwe kwa maji na kwa Roho. Amen, amen. Uzaliwe kwa maji mtu. Na kama wewe unanisikiza ni mtu, kubali uzaliwe kama hujazaliwa mara ya pili kwa maji. Maji kwanza. Azaliwe kwa maji na kwa Roho. Vyeto mbele, kwa maji na kwa Roho. Maji kwanza. Mtu anaingia ndani ya tumbo la maji. Unazaliwa kwa maji. Unaingia kwa maji. Maji mengi. Unazamishwa. Maji ndio tumbo. Unaingia ndani ya tumbo la maji. Mtu akitoka ndani ya maji ndio tutakuwa sasa tumetimiza hiyo andiko. Tumezaliwa mara ya pili. Mara ya kwanza tulitoka tumbo za mama zetu. Mara ya pili tunatoka tumbo la maji. Maji mengi tunazamishwa. Haleluya. Amen. Tunazamishwa kama vile alizamishwa ndani ya maji mengi. Haleluya. Amen. Na ndio unaona mstari wa 23. Yohana 3:23 inasema hivi. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainon karibu na Salemu, kwa sababu kwa kulikuwa na maji tele na watu wakamwendea wakabatizwa. Na ndio maana tunaona Yohana alikuwa anabatiza watu mahali kuna maji mengi, sio maji kidogo. Maana ubatizo unahitaji maji mengi. Amen, amen. Sio maji ya kikombe, sio maji ya kikombe. Lazima mtu azaliwe mara ya pili, aingie katika tumbo la maji, maji yamfunike, maji tele, sio maji kidogo. Na ndio unaona ubatizo uliendelea hata baada ya Yesu kwenda mbinguni. Angalia vile aliambia wanafunzi wake kwanza. Mathayo 28 kuanzia fungu lake la 19. Aliwaambia hivi, basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yaani Yesu anaambia watu, yaani maneno ya Yesu ya mwisho anapoenda mbinguni, anaambia wanafunzi, enendeni ulimwenguni wote mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kumbe Yesu katika mahubiri, wanafunzi wakihubiri wataambatanisha na ubatizo. Vile vile tumeona Mungu aliambia Yohana Mbatizaji ahubirie watu na awabatize. Anahubiri watu wakikubali kutubu, kubadilika, wabatizwe. Unaona? Hata leo ubatizo ni ule ule, hujabadilika. Injili ni ile ile, haijabadilika, na ubatizo ni ule ule. Watu wahubiriwe, wakubali Yesu na waweze kubatizwa. Angalia, na ndio maana unaona Marko 16:16 anasema hivi, anasema Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ndio Biblia inasema hata sasa, ndugu yangu, dada yangu, yule atakubali kuamini na kubatizwa ataokoka. Baada ya mafundisho, aaminie na akubali abatizwe ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Siku ya mwisho aende mbinguni, maana amekataa. Amekataa kufanya ubatizo. Unaona ndugu yangu, dada yangu, ubatizo huu wa maji mengi unatusaidia pakubwa. Unajua kwa nini? Maana hata baada, angalia hapa, mwingine anaweza niuliza, je, unaweza niuliza labda, je, baada ya Yesu kwenda mbinguni, mitume waliendelea kubatiza watu ndani ya maji mengi? Ndio. Wapi? Matendo ya Mitume 8 kuanzia 36 mpaka 39. Sikia eh? Vile mmoja wa wanafunzi wa Yesu anaitwa Filipo alivyohubiria Mwethiopia moja ambaye ni towashi aliyekuwa anatoka kuabudu Yerusalemu na akambatiza. Kwa hivyo mitume walibaki kuhubiria watu na kuwabatiza tena ndani ya maji mengi. Anasema hivi wakawa wakiendelea njiani wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akasema, akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Yaani fungu la 39, kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimwone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Amen, amen. Ona, akaenda akifurahi. Kibatizwa unafurahi, napokea Roho Mtakatifu, kipawa cha Roho Mtakatifu. Ona, kumbe hata baada ya Yesu kwenda mbinguni, mitume alibaki kubatiza watu ndani ya maji mengi kama vile Filipo alifanya. Kwa anahubiriwa watu, anaamini, anambatiza. Na ndio maana Mungu anakuita mwito wewe hata na mimi leo. Kama hujabatizwa, Mungu anasema hivi, Matendo 22:16 anauliza, unangojea nini sasa? Sikia, hakuna kwenda mbinguni bila mtu kuzaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho. Maji kwanza, sikia eh? Matendo 22:16 anasema, basi sasa unakawilia nini? Simama ubatizwe, ukaoshe dhambi zako, ukiliitia jina lake. Simama ubatizwe, uoshwe dhambi zako, ukaite jina lake. Angalia hizo hatua. Mungu anauliza kwanza, unakawilia nini? Unangojea nini, ndugu yangu, dada yangu? Simama ubatizwe, uoshwe dhambi zako, ukaite jina lake. Kwa hivyo Mungu atake tuite jina lake kama tuna dhambi. Lazima tuungame na tutubu hiyo dhambi, na baada ya kuungana kutubu, lazima hiyo dhambi ioshwe kwa damu ya Yesu, na ishara ya kuonyesha ni umeoshwa ni maji ya mengi mtu anaingia ndani. Maji ni mfano wa damu ya Yesu inaosha dhambi. Amen, amen. Unaosha dhambi kwa njia ya ubatizo baada ya kuungama na kutubu kwa Yesu. Angalia, onda kubali hiyo Yesu alikufa kwa ajili yangu, alizikwa akafufuka, ndiye natubu, anisamee kwa damu yake. Alafu sasa ndio sasa tunavaa Yesu huyu. Wagalatia anasema mtu akiamini Yesu lazima avae Yesu kwa njia ya ubatizo. Kuamini Yesu tu ati nimeokoka, ati Yesu ni Bwana, na mtu hajawekwa ndani ya maji, huyo bado hajavaa Yesu, mbingu bado haijamtambua kama mwana wa Mungu. Angalia Wagalatia 3 kuanzia 26, kuanzia 26 27 anasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mumemvaa Kristo. Yaani Biblia inasema tunakuwa watoto wa Mungu kwa kuamini Yesu, na wote ambao tunabatizwa ubatizo wa Yesu tumevaa Yesu. Amina, amen. Kubali kuvaa Yesu, ndugu yangu, dada yangu, kwa kushiriki ubatizo wa Yesu wa maji mengi. Unaona, tunavaa Yesu na hawa watu ndio tunatumaini ya uzima wa milele. Maana ubatizo tumeona inasimamia kufa, inaonyesha kufa, kuzikwa na kufufuka na Yesu. Inaonyesha tumezaliwa mara ya pili, tumekuwa wana wa Mungu, tumekuwa raia wa mbinguni, tumefanyika watoto wa Mungu kikamilifu, tumehesabiwa haki kwa imani ya kuamini Yesu.
Tunahesabu haki kwa imani, kwa kuamini Yesu na kushiriki kifo chake, tunafanyika watoto wa Mungu. Wakolosai 2:12. Sikia vile Wakolosai naye anasema. Anasema hivi, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Tukazikwa na yeye na kufufuliwa na yeye. Na mtu ambaye amekufa na Yesu kwa njia ya ubatizo na amefufuliwa na Yesu, huyo mtu jina lake limeandikwa mbinguni. Wakolosai hiyo 3, sikia kuanzia 1. Anasema basi kama mmefufuliwa na Yesu kwa njia ya ubatizo, tumekufa na yeye, tukazikwa naye katika kaburi la maji kwa njia ya ubatizo, tukafufuka. Hawa watu Biblia inasema majina yao yako kwenye kitabu cha uzima. Jambo la pili, uhai wao umefichwa na Kristo katika Mungu mbinguni. Angalia, amen, amen. Sikia Wakolosai 3 kuanzia 1. Wakolosai 3 kuanzia 1 inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, juu Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikireni yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Amen. Amen. Kumbe tunaposhiriki kifo cha Yesu kwa njia ya ubatizo, angalia, tunaposhiriki kifo cha Yesu kwa njia ya ubatizo wa maji mengi, ukikubali Yesu leo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako na ukubali ushiriki kifo chake kwa njia ya ubatizo, Biblia inasema ya kwamba uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu mbinguni. Sisi ni raia wa mbinguni, sisi ni mabalozi, ambassadors wa mbinguni, mabalozi. Unaona, wajumbe wa Mungu, wawakilishi wa mbinguni. Sasa sisi tumefichwa uwe, na wakati Yesu atakuja, Biblia inasema ndipo na sisi tutafunuliwa pamoja naye katika utukufu, maana uhai wetu tayari uko huko. Kumbe uhai wetu unakuwa na Kristo baada ya kuamini Yesu na kukubali ubatizo, uhai wetu unakaa na yeye, maana tulikufa tukamvaa kwa njia ya ubatizo, basi sisi ni raia wa mbinguni. Hata tukifa saa hii, usingizi wa mauti, akija atatufufua. Biblia imesema atatufufua na kutupeleka kwenye utukufu, mahali alienda kutuandalia makao. Ndugu yangu, dada yangu, usikubali kupoteza nafasi nzuri kama hii. Usikubali kupoteza nafasi nzuri kama hii. Ati mtu akose uhai wake ukose kufichwa na Kristo ndani ya Mungu mbinguni, mkono wa kuume wa Baba mahali ameketi, ati kwa sababu amekataa kubatizwa. Usikubali. Kubali leo ndugu yangu ubatizwe, na kama hujabatizwa wasiliana nasi kwa hizo namba za simu 0712 40 58 79 ama 0712 40 58 79 ama 0720 40 39 07, 0720 40 39 07 ama Airtel ama Zain. Sikia hii, tunaweza ongea vizuri sana kwa sababu iko na hii tubonge, tunaweza ongea bila wasiwasi na tulizane maswali kama unayo. Zain ama Airtel ya Kenya, unaweza tumia mojawapo ya hizi za ministries zinatumika 0733 65 70 50, 0733 65 70 50 ama utumia ingine 0736 69 44 49, 0736 69 44 49. Naweza tumia mojawapo ya hizo. Labda mahali huko hakuna kanisa, unahitaji ministry ikuja ihubiri pale, kanisa lifunguliwe pale, fanya mpango, wasiliana kwa hizo sehemu. Ndio unaweza saidia pia hata kazi ya Mungu ministry iende ipanuke kwenye satellite na runinga kila mahali, ifikie watu wengi. Unaweza pia kusaidia kwa njia yoyote ile kama unaweza, kana uwezo. La sivyo, wewe endelea kuomba tu. Maombi ni ya pekee na Mungu atasaidia na kazi yake itaendelea kupanuka kwa sababu Mungu ni mweza yote na katika yote. Lakini kama unaweza pia kusaidia kupitia kwa hizo nambari na kazi ya Mungu itaendelea kupanuka.
Na Mungu atakubariki sana, na jina la Bwana litaendelea kutukuka kwa sababu dunia na vyote ni mali yake. Jumbe ni nyingi, LOUDCRY SOUND Ministry inahitaji kutoa. Tumeanza na Bible study, kuna maunabii, tunaingia unabii wa Danieli na Ufunuo mpaka 6:6, kila kitu tutatoa. Ni vile tu tunaenda hatua kwa hatua, ili usije ukakosa kupokea mada hizi, mafundisho ya pekee kwenye misingi ya Biblia kama vile Mungu anahitaji kwa ajili ya wokovu wetu. Tupige hatua kwanza, maana hata tukiingia masuala ya unabii, mambo mazito mazito, labda hautaelewa kama bado hujakubali Yesu na ukubali umvae kwa njia ya ubatizo. Hele, baada ya kubatizwa ndio unapewa Roho Mtakatifu. Matendo 2:37 38. Huyo Roho ndiye atatusaidia hata tuelewe unabii, maana bila Roho hata unabii hatutaelewa. Sikia Matendo ya Mitume 2 anasema hivi, Matendo 2 fungu la 37 38 anasema hivi, hii ni siku ya Pentekoste baada ya mitume kuhubiri. Watu wengi wamesikia, wamechomwa mioyo na hiyo ujumbe, wakamuuliza tufanye nini sasa? Sikia, waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Amen, amen. Kumbe kipawa cha Roho Mtakatifu kinapewa mtu ametobo na amebatizwa. Tubuni mubatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kipawa cha Roho Mtakatifu kinapewa mtu ametobo na amebatizwa. Kwa hivyo baada ya kubatizwa ndio tunapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ndio hata pale tuliambiwa kitabu ya Yohana ile 3:5 tuliambiwa lazima mtu azaliwe mara ya pili kwa maji na kwa Roho. Maji kwanza, alafu ndio upee kipawa cha Roho Mtakatifu. Roho anaingia, anakuwa mwalimu, anakuongoza, anatufundisha, anatushauri, anatusaidia katika udhaifu wetu hata katika maombi. Hiyo ndio kazi yake ya Roho. Unaona? Amen. Atatusaidia hata kuelewa unabii. Warumi 2:10. Wakorintho wa kwanza 2:10. Anasema hivi, Wakorintho wa kwanza 2:10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Roho anachunguza yote hata mafumbo. Mafumbo ni siri, unabii. Angalia mafumbo ya Mungu. Kwa hivyo hatuwezi ingia unabii kama hatujafundisha Bible study kwanza. Watu tumpokee Yesu na tuelewe mpango wa wokovu na tukubali Yesu tumvae kwa njia ya ubatizo, atupe hicho kipawa cha Roho Mtakatifu, ili huyo Roho atatusaidia sasa kuelewa mafumbo ya Mungu. Unabii. Amen, amen. Ili tukiingia unabii utaelewa kama maji. Amina, amen. Mungu akubariki ndugu yangu. Fanya mpango ubatizo. Fanya mpango upokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Ubatizo wa kweli ni wa maji mengi. Wengine wanapita chini ya bendera. Hapana. Mungu hata anakatama, anauliza nione bendera lini? Mungu hataki mambo ya watu ati wengine wanabatizwa na bendera, wanapita chini ya bendera. Unaona mambo kama haya? Yeremia 4:21. Wengine wanabatizwa ati na bendera. Mungu hataki, anataka maji mengi. Anauliza hivi 4:21, anauliza hivi, nione bendera hata lini na kusikia sauti ya tarumbeta? Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Mungu anasema nione hivi vitu lini? Watu wameweka mabendera, tunapita chini ya bendera. Mungu hataki hiyo vitu. Angalia, anasema watu wangu wamepungukiwa na akili, hawana akili, hawana, wamepungukiwa na maarifa ya neno la Mungu. Mungu anataka tubatizwe kwa maji mengi kama vile alivyosema. Ndugu yangu, kubali ubatizwe ndani ya maji mengi. Kubali uzaliwe mara ya pili. Ndio, labda unaweza kuwa na swali, ndio. Kuna mwingine labda anaweza kuuliza swali aulize tunapoenda kumaliza maliza. Ndio, tumeona Roho Mtakatifu ni kipawa tunapewa baada ya kubatizwa, tunapewa kipawa cha Roho Mtakatifu. Anatuongoza, anakuwa mwalimu, mshauri na kadhalika. Yeye ndiye mwakilishi wa Mungu duniani. Angalia, mwingine anaweza sema tena, na hii ingine ambayo inasema tena, wengine wanasema nibatizwa na moto. Ndio, Mathayo 3. Mahali ilikuwa imesema fungu lile lake pale, ukisoma fungu la 11. Sikia. Wengine labda anaweza kuchanganyikiwa pale, wanasema na hii nayo ni gani? Mathayo 3:11. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, Bali ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Mwingine anaweza uliza, ubatizo wa Roho na wa moto, moto nayo ni nini? Roho Mtakatifu, tumeona Roho Mtakatifu. Roho Mungu ni moto unaokula, moto ulao. Waebrania 12:29. Ubatizo wa moto. Mungu ni moto ulao, anakula dhambi. Yesu ana uhusiano na dhambi. Alitabiriwa atabatiza kwa Roho na moto pia. Maana yake ni nini? Yaani anachoma dhambi, moto wa kuchoma dhambi. Mungu ni moto ulao. Waebrania 12:29 anasema, maana Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto unaokula. Unakula nini? Unakula dhambi. Anakula dhambi, anachoma dhambi. Na ndio maana unaona hata wakati alikuwa anatokea Waisraeli wakiwa bado kujitakasa, hawakustahimili mbele yake. Hata Musa alipokuwa anaenda kuonana na Mungu, anapotoka Waisraeli huko nje wanakimbia. Kwa nini? Wanasema anang'aa sana. Kwa sababu alikuwa na dhambi na Musa ni mtakatifu, amekutana na Mungu. Mungu ni moto unakula dhambi. Unakula dhambi. Angalia, kwa hivyo ni kwamba hakuna dhambi itasimama mbele zake na hakuna dhambi itaruhusiwa hata mbinguni. Lazima tuungame na tutubu dhambi. Jambo lingine, moto huu ambao unasikia tunabatizwa tena na moto ni gani? Ni ubatizo wa mateso. Baada ya kubatizwa utapitia mateso. Sikia Luka 12. Sikia vile anasema 49. 12:49. Nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Lakini nina ubatizo unipasao kubatiziwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Watafarakana baba na mwanawe, na mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe mtu na mkwewe, mkwe na mkwe mtu. Kwa hivyo ubatizo wa moto hapa anasema ni wa dhiki, mateso. Ukikubali Yesu kutakuwa na mateso. Wengine wanakuchukia, wanakutenga, wanakudharau, wengine hata wanafukuzwa, hata wanauawa kwa sababu ya Yesu. Mateso, moto. Amesema nimekuja kutupa moto ulimwenguni. Moto, dhiki, mafarakano, maana wengine watakataa, wengine watakubali, kwa sababu shetani iko duniani. Huo ndio ubatizo wa moto, mateso. Lazima uvumilie. Mathayo 24 Yesu alisema 12 fungu lake la 13, akasema atakaye kuvumilia mpaka mwisho ndiye ataokoka. Uvumilie, lazima tuvumilie tukimwangalia na kusimama na tabia ya Kristo na kuvumilia, na atatushindania. Amen. Amen. Vumilia, utashindaniwa. Kubali kusimama. Ubatizo wa moto, ubatizo wa mateso. Alafu akasema pia ubatizo wa Roho, ambao tumeona Roho Mtakatifu anakuja baada ya mtu kubatizwa. Unapewa hicho kipawa, anakuongoza. Na huyu Roho akiingia hataonekana. Nikimaliza, angalia Yohana 3. Roho analinganishwa na upepo, ni kitu hauoni kwa macho. Kwa hivyo ukibatizwa, Roho anaingia ndani, anakutawala. Yeye ndiye anakuongoza. Angalia sasa, anatusaidia kuelewa hata maandiko. Yohana 3, sikia kuanzia mstari wake wa 8. Yohana 3:8 anasema hivi, tuanze 7. Anasema, usistaajabu kwa kuwa nalikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako na sauti yake wasikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Kwa hivyo mtu ambaye amezaliwa na Roho, Roho analinganishwa upepo. Yesu amesema, Biblia imesema Roho huwezi ona kwa upepo huwezi ona kwa macho. Angalia, lakini tunasikia sauti yake na tunaona kazi ambayo inafanya, labda kuyumbisha miti hapa na pale, lakini hauoni kwa macho na hatujui mahali upepo unatoka na mahali unaenda. Na Biblia ikasema kadhalika hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Kwa hivyo kuzaliwa kwa Roho, Roho akiingia ndani, baada ya mtu kubatizwa kubali Yesu, Roho akiingia ndani, hatutaona Roho akiingia ama akitoka. Kile tutagundua roho gani yako ndani ya mtu, tutaona kazi ya Roho kama vile tunaona kazi ya upepo. Tunda la Roho gani? Wagalatia 5. Angalia sasa. Ukitaka kujua mtu aliye na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu atusaidia kuelewa maandiko, tutakuja kujifunza habari yake kindani.
Na tutaona tunda lake sasa ambao liko Galatia 5:22. Anasema hivi, lakini tunda la Roho ni upendo. Huyo mtu atakuwa na upendo, furaha, anakuwa na furaha, amani, unakuwa na amani, uvumilivu, mtu mvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama haya hakuna sheria. Unaona? Yaani mtu anakuwa na hizo tabia, Roho anamsaidia kuwa mpole, mvumilivu, utu wema, kiasi. Unaona? Yaani ni mtu mwaminifu, uaminifu.